Kwenye mitandao ya kijamii watu sasa hivi hawasearch tena, hawasearch majina yetu ya bidhaa, wana ya biashara. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wanasearch bidhaa wanazozitaka. Mtu akienda Instagram, akienda Twitter, akienda kokote, anaandika kiatu, anaandika suti, anaandika simu, anaandika. Kwa hiyo hii ni inatufundisha sisi kwamba sasa hivi licha ya kuuza majina yetu, I mean brand zetu, inabidi pia kukazana kuweza kutengeneza keywords. Keywords ni maneno ambayo watu wanapenda kuyasearch. Maneno gani watu wanayasearch? Lazima tuweze kugenerate kitu kinaitwa keyword. Na keyword ni yale mambo tunayoyafanya. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni namna gani unaweza kutumia keyword katika akaunti yako na ikakusaidia watu wakisearch waweze kupata bidhaa au huduma unayoifanya. Now, hii cha kwanza nakuonyesha shortcut number 1 ambayo tunaitumia tunapotengeneza kitu kinaitwa Instagram profile yako, au tunatengeneza labda Twitter profile au labda Facebook profile. Sasa leo nafanya kwenye Instagram. Kwenye Instagram ingia kwenye edit profile. Ukiingia edit profile ya Instagram yako utaona kuna sehemu pameandikwa name, username, pronouns, bio. Okay? Sasa kwenye username hiyo ya pili, username ni jina ambalo linabidi liwe unique, mtu yoyote asiweze kulisearch, I mean asiweze kulitumia. Ukijiita Duka Huru ni Duka Huru mmoja, mwingine labda ajiite Duka Huru TZ au Duka Huru na kadhalika. Lakini kama wewe umeshatumia jina lako Duka Huru, hamna mtu mwingine anaweza kulitumia. Sasa hapo kwenye name, si kuna username. Username lazima iwe unique, lakini hapo kwenye name, hapa kwenye name inaweza kawa kitu chochote. Umeshaona? Inaweza kawa kitu chochote, haina shida. Hiyo sio lazima iwe unique. Sasa hapa kwenye name ndio inabidi tuandike keyword au nini tunafanya. Sasa mimi naitwa Duka Huru, hii ndio username yangu, lakini name sio lazima nirudie neno Duka Huru, naweza nikaandika kitu ninachokifanya, brand psychologist and strategist. Wewe unaweza ukaandika hapa hivi, mashuka bora Tanzania, suti kali mjini, au labda mashamba na uwekezaji Tanzania. Hapa unaandika keyword, yani kitu ambacho watu watasearch. Mfano, nataka kukupa mfano. Ngoja niingie katika Instagram alafu ni search. Niandike mfano uji. Okay? Muona Podalishi. Amekuja huyo, right? Ukiandika unaona Efra Foods. Amekuja huyo. Nikiandika mfano labda niandike suti. Muona huyu ametokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitumia keyword hapo kwenye name, ametumia jina ambalo lina match kitu yeye anachokifanya. But ikiwa wewe unafanya biashara yako lakini hautumii keyword yoyote, ina maana watu wakisearch mfano magauni hautatokea kwa sababu wewe umekazana kujiita Duka Huru tu, Duka Huru, Duka Huru, lakini ulitakiwa utumie keyword magauni. Umeshaona? Lakini lazima utumie keyword magauni. Sasa keyword unaitumiaje? Nimekuonyesha, unakuja hapo kwenye edit profile, alafu hapo kwenye name ndo natumia keyword. Sawa? Naomba ujaribishe hii njia, niambie kama itakuongezea chochote katika akaunti yako, katika ukuaji wako, kama itaongeza lead, kama itaongeza engagement, kama itaongeza calls, kama itaongeza follows. Alafu nitakupa triki nyingine zaidi. Mimi naitwa Duka Huru, na hapa kila siku lazima nikupostie tricks, ideas and mbinu za wewe kufanikiwa katika safari yako ya biashara katika mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.